Kuna sheria za aina mbili. Sheria ya kwanza ni sheria ya uhuru. Sheria ya pili ni sheria ya dhambi. Sheria ya uhuru inaongoza Agano Jipya. Sheria ya dhambi inaongoza Agano la Kale. Sheria ya uhuru ni sheria ya Yesu Kristo. Sheria ya dhambi ndiyo sheria ya Musa, ambaye Musa aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, katika nchi ya Misri na kuwapeleka nchi ya Kanaani. Musa alipoondoka kwenda mlimani, katika mlima Sinai, akiwa anaomba, Mungu akampa sheria. Sema sheria. Akamwambia sheria hizi wana wa Israeli wazifate. Kwa hiyo kukawa na sheria amewakabidhi wale watu. Kwa hiyo kuna sheria ya Musa, sema sheria ya Musa, ambayo sheria ya Musa mpaka leo kuna baadhi ya watu wanatembea nayo kwenye akili zao. Yakobo sura ya pili ya kwanza mlango wa 25. Yakobo sura ya kwanza mlango wa 25. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, na kukaa wapi? Ndani ya sheria ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi. Huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Atakuwa heri katika kutenda kwake. Atakuwa heri katika kutenda kwake. Anayekaa ndani ya sheria ya uhuru atakuwa heri katika kutenda kwake. Kuna warokole mpaka leo wanasema wamemfuata Yesu, lakini ndani yao bado wako chini ya sheria. Biblia inasema wale wanaoenenda kwa sheria wako chini ya laana. Maana yake ni nini? Ndani yako ukiamini kufanya mapenzi ni dhambi, usifanyage mapenzi maisha yako yote. Tayari ile ni sheria. Ile ni sheria. Ndani yako ukiamini kupaka spray ni dhambi, usipake spray maisha yako yote. Ile ni sheria kwa mujibu wa maandiko. Wale ambao wanaishi chini ya sheria wako chini ya laana. Maana yake wale watahukumiwa kwa sheria. Biblia inasema anayeishi kwa sheria atahukumiwa kwa sheria. Ukiishi kwa sheria ya uhuru utahukumiwa sawasawa na sheria ya uhuru. Ukiishi sawasawa na sheria ya dhambi utahukumiwa sawasawa na sheria ya dhambi. Okay, mwangalie jirani yako muulize, ni sheria ipi unachagua kuishi nayo? Sheria ya nani? Sheria ya uhuru. Sheria ya uhuru ndiyo sheria ya Yesu Kristo. Yesu ndiye mwenye sheria ya uhuru. Musa ndiye mwenye sheria ya dhambi. Ninaomba watu wawili waje mbele. Tunasema sasa hapa ni Yesu, si ndio? Huyu amebeba sheria ya nini? Ya uhuru. Yesu ndiye mwenye sheria ya uhuru. Yesu ndiye mwenye sheria ya uhuru. Na huyu ni Musa, sheria ya dhambi. Huyu ni Agano Jipya. Huyu ni Agano la Kale. Okay, sheria ya huyu ni sheria ya uhuru. Nyosha mikono yako hivi. Sheria ya huyu ni sheria ya dhambi. Nyosha mikono yako hivi. Sheria ya huyu haina huruma. Ukipatikana na kosa unahukumiwa papo kwa papo. Na ili usamehewe, kuna makosa mengine unahukumiwa, kuna dhambi zingine unatakiwa mpaka utoe sadaka ya kusamehewa. Huyu ana sheria ya Musa, huyu ni Musa, huyu hapa ni Yesu. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Hamaanishi mizigo yenu muiache kule muje bila mizigo. Anawaambia njooni nayo mizigo yenu nitaibeba. Yuko hivi. Alafu anasema wakishafika kwake anawaambia nimekupa neema, kuanzia leo umesamehewa dhambi kwa sababu umeniamini mimi. Ndipo inakuja andiko kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mlango wa 16 mpaka 18, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17 Biblia inasema watu walipenda giza kuliko nuru kwa sababu matendo yao yalikuwa gizani. Maana yake kuna watu wanapenda sana waganga, hawana mpango wa kuja kwa Mungu. Wanaamini wakija kwa Mungu kuna baadhi ya mambo yao, maagano yao yataharibika. Ndio maana ya watu walipenda giza kuliko nuru kwa kuwa matendo yao yalikuwa gizani. Kwa hiyo wakakataa ile nuru. Alafu 18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Ina maana wana dhambi hawa, wana makosa hawa, wamelemewa na mizigo hawa, hawawezi hawa, wamekataliwa hawa, wamerogwa hawa, hawathaminiki hawa. Kuna baadhi ya tabia zimeshindikana kuondoka kwao hawa. Yesu yeye anasema njoo, njoo hivyo hivyo, njoo hivyo hivyo, njoo hivyo hivyo. Musa anasema ukitaka kuja kwangu toa dhambi zako zote kwanza afu ndio uje. Unachagua yupi? Yesu anasema msihukumiane, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Alafu anasema mbona wamuhukumu? Mbona watoa kibanzi ndani ya jicho la nduguyo? Toa boriti kwanza iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe, ndipo toe boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe.
Wale wanafunzi wa Musa walipomuona Yesu wakaamini kwamba ni wa Mungu. Baadaye akatokea mwanamke amekosea, wakamfumania mwanamke akiwa mzinzi. Na sheria ya Musa inasema mwanamke yeyote akizini, akikamatwa apigwe kwa mawe mpaka afe. Ni kipindi cha Yesu, yupo kipindi kile, wamemkamata mwanamke amezini, wakambeba mzobe mzobe na mawe yao na mapanga yao na mikuki yao, wakiwa watu wengi. Wakaona kwa sababu tulipewa sheria kwamba mtu akizini, mwanamke akizini apigwe kwa mawe mpaka afe, huyu amepatikana na makosa, tumpeleke kwa Yesu. Ninaamini hayo maandiko mnayafahamu. Tumpeleke kwa Yesu, Yesu amhukumu kwa sababu amekosea. Wakambeba mzobe mzobe, wakampeleka mpaka mbele ya Yesu, wakamwambia, Bwana, huyu amekosea, amezini, amekwenda kinyume cha sheria ya Musa. Yesu akawaambia, akawaangalia wote, wakamwambia amekosea, amezini, tumemkamata kabisa live. Yesu akasema okay, sawa. Alafu akawauliza, kwa hiyo mnataka tumfanyeje? Ahukumiwe, auawe, apigwe sawa sawa na sheria ya Musa, apigwe, apigwe. Yesu akawaambia sawa sawa, tumpige. Akasema hey, apigwe. Yesu akasema okay, mimi nawaruhusu mpige, ninawaruhusu mumhukumu huyu, nawaruhusu kabisa, ila tunataka mtu mmoja ndiye aanze. Mtu yeyote ambaye anajua hana dhambi, hajawahi kufanya dhambi, awe wa kwanza kumpiga huyu mtu mawe. Unaiona sheria ya Yesu eh? Wote wakaangaliana, kila mtu akasikia anahukumiwa ndani, akaondoka mmoja baada ya mwingine, wakamwacha yule mwanamke kwenye miguu ya Yesu. Yesu baada ya kutoa lile agizo la kwamba mtu ambaye anajua hana dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe, Yesu akainama chini akaanza kuchora. Amekuja kuinuka namna hii, anamkuta mwanamke peke yake, wengi wote wameshaondoka. Kwa mujibu wa maandiko ya Biblia, Biblia inasema walishtakiwa na dhamiri zao. Dhamiri ziliwaambia, na nyie mna dhambi, mmewahi kukosea hapa, mlikosea hapa, mlikosea pale, mlikosea pale, mlikosea pale. Ijapokuwa dhambi zenu hazijawekwa wazi, na nyie mna dhambi pia, dhamiri zenu zinawashtaki. Kwa hiyo wakaamua kuondoka, wakamwacha yule mwanamke pamoja na Yesu pale. Yesu baadaye alipoamka kuinuka akamuuliza mwanamke, washtaki wako wako wapi? Akasema wameondoka wote Bwana. Yesu akasema basi, basi, sema basi, sema tena basi, na mimi sita, sema kwa sauti, sema basi, na mimi sitakuhukumu, ondoka zako, usitende dhambi tena. Akamaliza biashara. Sheria ya uhuru ni sheria ya msamaha. Sheria ya dhambi ni sheria ya kuhukumu papo kwa papo. Warokole wengi wanaishi kwa sheria ya dhambi. Sheria ya dhambi inatafuta makosa. Sheria ya dhambi inatafuta makosa, inaangalia nani amekosea. Huyu amekosea, huyu ana makosa, huyu mbona anavaa wigi kama ni mwimbaji wa Mungu? Unaona? Na ndivyo warokole wanavyoishi. Akimwangalia mdada anamuona kaweka kucha za bandia, sio kwake zile. Hizo ni bandia hizo na marangi rangi. Amekaa kikahaba kahaba kama ambavyo Kakoba alihubiri, amekaa kikahaba kahaba huyu, na nywele amevaa wigi. Huyu ni kahaba, ana mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo anakuhukumu kwamba wewe si wa Mungu tayari papo kwa papo.
Kitabu cha Warumi 3:20 neno la Mungu linasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria.
Tusikilize hapo. Hakuna mwenye mwili siku zote atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Endelea.
Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Umeelewa hapo? Kutambua dhambi kunakuja kwa njia ya sheria. Yaani maana yake ni kwamba huwezi kutambua mtu amekosea bila sheria. Yaani sheria ikiwepo, naweza nikakaa hapa najua kuzini ni dhambi, hasira ni dhambi, kutokuoga ni dhambi, kunywa pombe ni dhambi, kukaa baa ni dhambi, kile dhambi, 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 mwisho wa siku inazaa zombi. Dhambi, dhambi, dhambi. Na hayo ndio maisha ya warokole. Dhambi, amefanya dhambi, dhambi. Neno dhambi liko kwenye akili zao. Hela hawana, pesa hawana, wamekuwa nyuma kwa kila kitu. Kila kitu wanasema dhambi, dhambi, amefanya dhambi, ni dhambi, zile ni dhambi kabisa, amefanya dhambi, dhambi, dhambi. Wao, sheria kazi yake ni kuangalia makosa. Ndio maana ya sheria. Makosa, alikosea wapi? Amekosea wapi? Tuangalie kosa alilokuwa nalo. Tumewakuta kabisa pale. Yuko kijana wa kiume na kijana wa kike wamekaa hapo Lenana, walikuwa wamesimama, tuliwaona kabisa, tuliwaona wamesimama, walikuwa wanaongea nini? Jinsia mbili tofauti. Bila shaka pale wana mpango wa kufanya dhambi. Yaani warokole kwenye akili zao wametawaliwa na neno dhambi.
Dhambi. Wanatafuta dhambi sana kwa watu, hawatafuti mema sana kwa watu, wanatafuta dhambi sana kwa watu.
Kitabu cha Warumi 5:13, neno la Mungu linasema hivi: maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni,
Kabla ya sheria dhambi zilikuwepo duniani, zilikuwepo ilivyokuja.
lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Dhambi ngoja nirahisishe Kiswahili. Dhambi haijulikani, dhambi haionekani. Huwezi kujua huyu ana dhambi bila sheria. Kabla ya sheria dhambi ilikuwepo, haikuonekana. Ilivyokuja sheria ya Musa dhambi zikajulikana. Maana yake ni kwamba dhambi zilikuwepo na watu hawakujua kuna dhambi, kwa hiyo walikuwa hawagombani, hawahukumiani. Ila baada ya sheria kuja, sheria ikachambua kuzini dhambi, kunywa pombe dhambi, kukaa baa dhambi. Kwa hiyo baada ya sheria kuja ikachambua, ikawaonyesha dhambi ni nini. Yesu akasema, nimekuja kuwaondoa katika laana ya sheria, kwamba msione makosa mlionayo. Yaani usimuone jirani yako ana makosa, ila muombee tu, kwa sababu dhambi zake zote amesamehewa na Mungu aliye hai. Sheria ya uhuru inatambua madhaifu walionayo binadamu na inawasamehe bure bila gharama. Sheria ya Musa haiwasamehi mpaka watoe sadaka za kusamehewa. Okay, naomba niwaulize, mnaishi kwa sheria ya dhambi, mnaishi kwa sheria ya uhuru? Kama mnaishi kwa sheria ya uhuru, mbona mwenzako anapokosea unamhukumu kwamba amefanya makosa mbinguni hataenda? Kwa nini hamsameheani? Kwa sababu sheria ya uhuru mnayoisema ninyi mnaishi kwa hiyo, sheria ya uhuru inamsamaha. Sheria ya uhuru inapomwona mtu amekosea, yenyewe inampenda na makosa alionayo, alafu inamstiri na inamuombea. Sisi tutahukumiwa sawasawa na sheria ya uhuru. Kuhukumiwa na sheria ya uhuru maana yake ni kwamba unajua unafanya makosa lakini hauombi msamaha. Sheria ya uhuru inasema unajua unafanya makosa lakini hauombi msamaha. Na sheria ya uhuru inawasamehe watu wanapoomba msamaha. Sheria ya dhambi yenyewe haiwasamehe watu, inawahukumu papo kwa papo hata kama wameomba msamaha. Na ili wasamehewe inawalazimu watoe gharama. Kwa hiyo kuna watu mko hapa mtahukumiwa kwa sababu ya namna mlivyoamua kuwa. Kwamba ukianza kuambia watu, kumwambia wewe unakaa baa, unakula chakula baa, Mungu atakuhukumu, umekosea, jichunge, siku moja usije ukakaa baa. Ndiyo maana yake. Siku ukikaa baa, dhambi yako ile inakaa angani, haisameheki mpaka utoe sadaka ya kusamehewa. Sijui mnanielewa?
Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: msihukumu msije mkahukumiwa ninyi,
Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi,
kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa nayo,
kwa kuwa hukumu ile mtakayohukumu ndiyo mtakayohukumiwa nayo,
na kipimo kile mkipimacho ndicho mtakachopimiwa.
na kipimo kile mkipimacho ndicho mtakachopimiwa. Inua mikono yako juu mbele za Bwana, mbele za Bwana. Sheria ya uhuru inawapa watu uhuru kwenye maisha yao, haiwatengenezei watu mipaka na ina msamaha. Sheria ya dhambi haisamehi. Ukijijua una dhambi ambayo unaweza kuifanya na ukamwona dhambi hiyo jirani yako anaifanya, usikubali kumhukumu, msamehe bure, na usipende kumhukumu, ila muombee. Mtu yeyote yule anayetaka kusamehewa na Mungu lazima ajifunze kuwasamehe wengine. Wanadamu hawasamehewi kwa kuomba msamaha mbele za Bwana tu, usamehewa kwa kuwasamehe wengine kwanza. Mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe makosa yenu. Hawezi kukusamehe angali wewe uwasamehe wengine. Lazima uwasamehe watu makosa yao, ndipo makosa yako yasamehewe mbele za Bwana. Wasamehe watu makosa yao ili usamehewe makosa yako utakayoyafanya leo na siku zijazo. Bwana, hawa wote ninawabariki kuanzia leo. Bwana, mbingu ifunguke kwa ajili yao. Msamehe kila mtu aliye hapa Bwana. Umesema.